Mweupe Rosemary, karibu sana. Unatokea wapi?
Lumala.
Mara, sawa.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa kunipa baba ambaye akitamka jambo kwangu linatokea.
Eh? Eh. Sawa.
Sikumbuki ni lini. Kuna siku kwanza niliota ndoto.
Sawa.
Baba amenituma, ameniambia nenda kwa mama yako akakupe 300.
300.
Ndio baba.
Sawa.
Nikaenda, mama akanipa hiyo 300.
Eh?
Nikawa nimempelekea baba. Sasa ndio baba.
Ukaniletea mimi. Ehe.
Nilipompelekea baba ilikuwa nimepiga magoti. Nikawa nampa baba, kulikuwa kuna maneno ananiambia. Lakini nilimuona baba kitofauti, alikuwa mweupe, hapo alikuwa amevaa mavazi meupe.
Yaani mweupe kinamna gani?
Mweupe baba, sijawahi ona.
Kama wewe ulivyo mweupe.
Hapana baba.
Hujawahi kumuona mweupe kama vazi.
Ndio baba. Ndio baba, ulikuwa umevaa mavazi meupe, hapo ulikuwa mweupe, alafu nyuma kama ilikuwa kuna mwanga mkali.
Ehe.
Nikaenda baba, nikawa nimepiga magoti. Mume wangu akaja akaniambia, kwa nini unampigia magoti huyo?
Mume wako akaja mbele ya ile nani pale mbele yangu. Mume wake aliponde mimi sasa ndio.
Ndio baba akasema, ngoja sasa nimuonyeshe uwezo wangu. Baba akachukua mkono wake akampiga kidogo hapa kwenye utosi. Mume wangu akawa kama zezeta.
Maana yake alikuwa paralyzed.
Ndio baba.
Kapigwa tena kwenye tuza kaongezea uzezeta.
Ndio baba. Sasa nikawa namuomba baba, nikamwambia baba msamehe. Baba tena akampiga pale pale, hali yake ikarudi vile vile, akapiga magoti, akakusanya mikono yake, akamwambia asante.
Baada ya kuomba msamaha,
Ndio baba. Nikawa nimelala. Nikaota tena nagombana na mume wangu kisa message kwenye simu.
message nagombana mume wako.
Ndio baba. Ndio baba.
Eh?
Nilivyoota vile nikaamshwa hiyo saa 9 usiku.
Eh?
Huku nasikia naambiwa omba. Nikawa mbishi. Nikachukua Biblia nikaanza kusoma. Lakini kila nikisoma Biblia haviji, yaani nasoma lakini sielewi. Huku yaani kuna roho inaniambia omba. Nikawasha TV, ilikuwa kuna mkesha. Nikawa naangalia, lakini hata nikiangalia sina ninachokielewa. Ninazidi tu kuambiwa omba. Nashangaa nikapata usingizi, sikujua nimepataje huo usingizi.
Eh?
Asubuhi yake kweli nilivyoota vile vile nikagombana na mume wangu kupitia message.
Ndio kagombana naye live.
Nikagombana naye live.
Ndoto ikatimia.
Ndio baba.
Eh?
Nilipogombana naye tumegombana. Tukafikia sehemu nikamwambia, akaniambia ondoka wewe. Sasa mimi nafungasha nikawaza naondokaje? Afu kanisani itakuwaje? Akanyanyua simu nikampigia baba. Baba alitamka neno moja tu. Akaniambia mwanangu, usiondoke na atakuomba msamaha.
Eh?
Ndio baba.
Yaani umemkamata yeye kwenye meseji zake.
Siku ikawa ananisumbua niombe msamaha, na mimi nikasema nalinga na upako kwa sababu najua baba ametamka, lazima ataniomba tu. Ilikuwa akiniita niombe msamaha, yaani ilikuwa nakataa. Nikakumbuka nikasema baba alisema linga na upako wako, na mimi nikalinga kwa sababu najua baba ashatamka na lazima litokee tu. Ni na wenyeji. Hapa ni mahali sahihi. Kwanza tumepata baba mwenye upendo, ukimwelezea shida yako, yaani ni mtu ambaye analibeba kama la kwake.
Sasa
Na baba anachokutamkia, we amini tu kwamba lazima kitatokea. Mimi yote ninayo yanayonitokea katika maisha yangu toka nije kwenye hii madhabahu, ni baba tu alinitamkia, na baba yanaendelea kutendeka. Na mwezi wa kwanza lazima nije nitoe ushuhuda.
Wow. Imani kubwa sana.
Kwa Shekinah.
Kwa kufikia hadi siku ya leo, kwa kweli, kwa jinsi nilivyokuja hapa nilikuwa na hali mbaya sana. Nilikuja miguu ilikuwa imevimba hadi uso ulikuwa umevimba hadi mikono yote ilikuwa imevimba. Nashukuru Mungu nilivyoombewa hadi sasa hivi navaa viatu hivi, kwa leo nimekuja nimevaa viatu. Nashukuru Mungu kwa kweli. Zima huko.
Nashukuru Baba alivyokuja kuniombea hapa, tangu siku yenyewe alivyoniombea hapa nilishuka hadi kwenda kanisani hapa, miguu ilikuwa imevimba vile vile. Lakini siku yenyewe alivyoniombea kunipaka mafuta, nilishangaa, nilienda hadi hospitalini pale Sabasaba. Nilienda nina nguvu, lakini miguu ilikuwa imevimba vile vile. Lakini siku yenyewe nilikuwa na nguvu ya kutembea, nilifika nyumbani nikawasaidia na kusomba maji pale, kukinga maji. Vile vile miguu ilikuwa imevimba.
Hebu ruka. Sasa hivi umepona.
Nasema namshukuru Baba, sasa hivi nimepona kabisa, nimepona, yani sina uvimbe wote, yani nimepona.
Mwana wa Nabii Damian.
Yes.
Yaani mimi niseme kwamba katika ukoo wangu au katika familia yangu hakuna aliyeokoka. Ni mimi tu ndo wa kwanza. Kwa hiyo yani vita inakuwa ni kubwa, ila mimi namwamini Mungu.
Hauna vita kwa jina la Yesu.
Natangazaga kuhusu silaha. Mimi silaha yangu ni hii hapa.
Ana silaha.
Hii hapa. Hii picha hii.
Ehe.
Sio kwamba nimekuja kupromote kitu hapa, hapana. Sijaja kumnadi mtu. Ila mimi hapa ni silaha yangu. Imeniokoa mara mbili. Mara ya kwanza nilienda mahala nikalala kwenye kile kitanda. Nilikuwa nimeenda kusalimia familia ya mtu fulani. Nilipofika nikasema nimeshiba sasa nijipumzishe, maskini wa Mungu. Kumbe kile chumba ndo kaburi langu. Sikujua. Ila hii picha nilikuwa nimetembea nayo, nitaka kuiacha. Lakini tu nikashirikisha kubeba kwenye mkoba nikatembea nayo. Alafu ule mkoba sasa maajabu nikaweka, alafu ule mkoba ndo ule mtu wa pale nikatoa, alafu mkoba ndo ukawa mpya. Kumbe ndio nilikuwa naokolewa kupitia hii picha. Yaani sio kwa mtu. Nilienda nyumbani kwetu, niseme tu nyumbani kwa babangu mzazi mimi jamani, hawajaokoka. Yaani wanatambika huko kila mwaka wanakutana, niseme tu hivyo. Kwa hiyo nimelala kwenye kile chumba ambacho nilichokulia, nimezoea kulala, maskini wa Mungu. Sasa nijipumzishe. Kumbe ndio ilikuwa kaburi langu.
Ulikuwa ndio unakufa hiyo siku.
Ila Mungu tu aliniokoa kupitia babangu wa kiroho.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Siku nyingine tena nilikuwa, hii ni siku ya pili sasa. Tumemaliza kuomba, tumelala. Kumbe wamejiandaa kuja tena kumalizia mipango yao. Lakini nashukuru Mungu, hiyo siku hawakuweza, niliokolewa tena.
Amina. Ilikuwaje? Nataka tujue.
Tumemaliza kuomba usiku, tumejipumzisha usiku wa saa 8.
Saa 8.
Nilivyolala tu hata dakika 5 hazikupita. Naona walikuwa wameshajiandaa sasa, wanasubiri ngoja huyu leo alale mapema sisi tumkamate. Wakaja kikundi. Sasa mimi hii picha nimezoea nalala karibu yangu. Ni kama misha kama mto wangu hii picha. Wanajaribu kuitoa niko lala. Wanaivuta na mimi naivuta. Wanaivuta na mimi naivuta, tunashindana.
Mnashindana hivi.
Mwisho wa siku namshukuru Mungu nilishinda. Na ndio maana sasa pale unapotangaza silaha za kiroho usipuuzie. Unaweza ukachukua chumvi kakusaidia ama ukachukua mafuta kakusaidia, lakini mimi silaha yangu kubwa ni hii hapa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo napenda tu kumshukuru babangu wa kiroho siku zote, ambaye namtumia babangu wa kiroho jinsi ilivyo. Na nyinyi wote najua wote nyinyi wote ni mashahidi. Kama usingekuta mahali hapa kuna nguvu ama huu moto unaowaka hapo usingekuwepo leo hii. Lakini najua kwa ule upako na ule moto na yale mafuta yanayozidi kumiminika mahali hapa, ndio maana unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kwa hiyo mimi nazidi kumshukuru Mungu kwa madhabahu ya Shekinah kwamba anazidi kunitendea, anazidi kunipigania. Hakika nitashinda siku zote. Kwa hiyo nipende kuambia enyi wageni na nyie wenyeji kwamba hata baba ametangaza kuhusu stika. Kwa hiyo kama unaweza beba, weka ndani kwako. Kama una gari weka kwenye gari yako, na kwenye biashara zako weka. Wewe ni bora mtu aseme, maana kuna mahali walisema kwamba mbona mnasema kuna jiunganisha babangu wa kiroho ni nani? Nikawaambia kwamba sio kwamba tunajiungamanisha na baba yetu wa kiroho, bali Mungu aliyoko ndani yake. Amina. Amina. Amina wana Mungu. Kwamba hatujiungamanishi na baba yetu wa kiroho, bali Mungu aliyoko wapi? Ndani yake. Hilo ndo jibu. Kwa hiyo mimi niwashauri kwamba unapokuja mahali hapa katika madhabahu ya Shekinah, njoo kwa miguu yako yote miwili. Usije mwingine nyuma, mwingine huko ndani. Njoo ingia mzima mzima. Maana ukiingia mzima mzima, nguvu ya Mungu itakuhudumia. Ila ukiingia kwa